Haraka bila kumwogopa mtu yoyote, kwa sababu hakuna aliyejua juu ya sheria. Hakuna mtu mtandao wote waliotajwa na Humphrey Polepole, kwa sababu hata usalama wa taifa hizi taarifa wanazo. Sao ne nani watu wa CCM wa taarifa wanazo juu ya kifo cha Magufuli, kwamba taarifa zilitoka awali kabisa hata kabla Magufuli mwenyewe kuondoka. Hawa watu wakamatwe, hawa CCM mtandao wakamatwe haraka sana, yani haraka haraka iwezekanavyo, wakamatwe waweke ndani. Kikwete na wenzake wote wawekwe ndani, wasije tena, wasije wakakimbia nchi hawa, yani wawaiwe haraka sana, yani nashauri haraka sana. Afande CDF, nakuomba, hii ni muhimu sana, naomba ingilia kati, haki itendeke katika hili kifo cha Magufuli kichunguzwe. Sasa ningependa nigusie kitu kimoja. Ningependa nigusie kitu kimoja. Mwaka 2005 kuna kiongozi mmoja wa kijeshi ilisemekana alilishwa sumu. Kilikuwa kipindi hiki cha mambo ya uchaguzi, kuna kiongozi mmoja wa kijeshi ilisemekana alilishwa sumu, na hii imekuja baada ya yeye, ilisemekana kwamba alikataa, kuna baadhi ya maagizo alikataa, kwamba alilazimishwa au aliambiwa jeshi litumike kwa namna moja au nyingine kuwapa ushindi chama tawala. Ilikuwa mwaka gani? 2015. Na imani baadhi yetu tulikuwa tunakumbuka hii issue ilivyotikisa taifa by that time. Na huyu mtu, huyu kiongozi alikuwa anapendwa sana na wanajeshi pamoja na raia, walimpenda sana. Sasa mimi nataka muunganishe dots, Watanzania wenyewe muunganishe dots. Kuanzia kifo cha Magufuli kwamba aliwekewa sumu. Huyu mzee Mangula, huyu mzee Mangula wa huyu na ndio wa CCM, mnaweza mkachunguza. Na watu wote waliokuwa wapo tofauti kimsimamo au kimawazo na Kikwete wapo wapi mpaka kipindi hiki? Na pia ikiwezekana muweze kuunganisha doti mpaka kipindi cha Nyerere, zeni mtapata majibu, alafu mjiulize huyu mtu ndio mnataka mumrudishe madarakani? Maana hakuna asiyejua, yani kulazimisha hii issue nzima, kulazimisha huu uchaguzi huu, Kikwete anahusika kwa 100%, hawezi kuepuka hiki. Na hatuwezi kukaa kimya, lazima tuongee ukweli. Najua ukweli ndio unaponya taifa. Anahusika. Kwa hiyo yeye anataka ajifichie humu kwamba okay, tukishaingia madarakani hapa kuna baadhi ya uchafu wake utafunikwa. Hii haikubaliki, haiwezekani. Haiwezekani. Samia yupo kwa ajili, Rais Samia yupo kwa ajili ya kunanili, yupo tu, ila watu ambao wapo nyuma yake ni hao kina Kikwete. Huyu mtu adhibitiwe, akamatwe yeye na mtandao wake haraka sana, kujibu hizi tuhuma za kifo cha Magufuli. Yaani akamatwe haraka sana. Tuwezi kuacha tu mambo hivi, tukiacha mambo yaendeende hivi tutaharibu taifa. Na mimi siwezi kukubali nikiwa hai kwamba nione taifa langu linaharibikiwa, sipo tayari kwa hilo. Ushauri wangu wa tatu, afande CDF, tusikubali hata kidogo wanasiasa kuhusisha jeshi letu na mambo ya siasa. Hili swala mimi sio mtu wa kwanza kulizungumzia na madhara yake makubwa sana. Wananchi watakosa imani na jeshi lao. Yaani jeshi lishaanza kukaa tu kwamba linaegemea upande wa chama fulani. Vipi sasa wale upande wa chama kingine ambao ni wanajeshi au ambao ni raia watakuwa wanalionaje jeshi lao? Hili jambo sio zuri. Tuliangalia kwa makini. Kuna mambo mengine, kwa mfano kama sijui kuna picha zinazosambaa mitandaoni zikionyesha jeshi sijui jeshi lina nini, lina magari ya kijeshi sijui yametumika, helikopta vikitumika, sijui watu wengine sijui wale kuruta wanaenda kwenye kampeni. Hili jambo ni kama ni kweli, jambo halileti picha nzuri. Haileti picha nzuri kabisa kama ni kweli. Tunaharibu nchi. Sasa vipi sasa kwa mfano haya chama kingine kinaomba sasa magari au kinaomba helikopta kwamba okay, kwa sababu mmewasaidia watu fulani na sisi tunaomba mtusaidie. Vipi wakiomba tutawapa? Tutawapa? Okay, je, What next kama tukikataa na wao wanaujua ukweli? Haya mambo ndio maana Mwalimu Nyerere na pamoja na Warioba waliyakataa siasa kujuzi. Wanasiasa kulitumia jeshi sio kitu kizuri, linagawa, litakuja kugawa taifa vibaya sana. Mimi sikubaliani nao, sababu madhara yake ni makubwa sana. Tutavunja ule umoja, tutavunja umoja. Hao wanajeshi hao watakuwa wako hivi, hao watakuwa hivi. Hata imani kwa Tanzania itapungua. Na pia adui anaweza kutumia njia hizo za nyewe wenyewe kugombana au wenyewe kutofautiana. Adui anaweza kutumia njia hizo kutuhujumu. Inatokea sana. Haya mambo tusione haya kuyaongea. Tuyaongee kwa ukweli na kwa moyo mmoja, kwa sababu tukikaa kimya haya mambo yataendelea tu. Hawa watu watahisi kwamba hawa Tanzania hawajui au hawaelewi nini kinachoendelea. Kumbe wanaharibu nchi, alafu na nyinyi mnaamua kukaa kimya. Watu wema mkikaa kimya, wakikaa kimya, mabaya yanaendelea kutapakaa, yanaendelea kuenea. Kuna watu wanaojua ukweli alafu wanakaa kimya. Sasa unapofanya hivyo, yani unaruhusu yale mabaya kutembea na mwisho wa siku itakuja kufikia na wewe. Kwa hiyo the best option, wewe unajiona wewe mtu mwema kwamba unaona hiki kitu hawa watu watende haki, ongea. Hata kama huwezi kuchukua action kubwa, wewe ongea. Utasaidia kupunguza yale mabaya. Haya. Ushauri wangu wa nne kwako CDF nahusiana na swala zima la rasilimali za nchi. Tumesikia kuona taarifa mbalimbali kupitia kwenye vyombo rasmi vya habari na watu mbalimbali ambao wanaaminika, ambao hatuwezi kutilia shaka taarifa zao kwamba rasilimali zetu za taifa zinahujumiwa. Mkuu, hizi taarifa na imani, hizi taarifa nyingi na imani unazo. Sasa mkuu, haya mambo sio ya kuwapuuzia hata kidogo. Swala la mkataba wa bandari ambayo ndio usalama wa taifa. Bandari ndio usalama wa taifa. Swala la migodi. Migodi mbalimbali ya makaa ya mawe, dhahabu. Swala la Ngorongoro. Naomba na nashauri mkuu wangu liangalie na lifanyie kazi. Watu wa Ngorongoro wapewe haki yao. Tukumbuke haki haipotei. Haki ya watu haipotei. Tutaichelewesha tu lakini haipotei. Maumivu yaliyo nayo watu wa Ngorongoro hayaleti afya kwa taifa hata kidogo, zaidi ya kuleta laana. Kama tuwatendei haki hawa watu, tunaleta laana kwenye taifa. Mtakiwa muelewe hivyo. Msipowatendea haki watu, taifa litapata laana, pamoja na wewe kiongozi ambaye unasimamia. Si umeshindwa kutenda haki? Hawa watu wa Ngorongoro wana maumivu makubwa sana. Sana sana. Pia nashauri jeshi lako lipitie mikataba ya tangu Magufuli alipofariki. Nasemekana kuna mikataba mingi imepitishwa pitishwa hapa ambayo haina manufaa kwa taifa. Mengi. Sasa mimi I'm just think kwamba hii hali kwamba okay, tukiacha iendelee hivi hivi, tukiruhusu uchaguzi upite hivi hivi ambao ni wa magumashi. Hivi mikataba nani ataipitia? Nani ataipitia hii mikataba jamani? Nataka tuwe uchungu na taifa letu. Hawa watu hawa ambao wako madarakani wanaonekana hawana uchungu kabisa. Na hilo swala halina ubishi. Tuongee ukweli. Hili swala halina ubishi kabisa. Nani ataichunguza sasa hiyo mikataba? Kwa hiyo afande CDF nashauri mikataba yote tangu Magufuli alipofariki mpaka sasa ichunguzwe. Kwa sababu haya mambo tunayoyasikia kwa watu ambao tunawaamini na mitandaoni sio ya kupuuzia, kwa sababu mitandao ni chanzo pia cha kupata taarifa. Kwa hiyo issue iliyobaki ni kuyafanyia kazi. Kwa hizo taarifa za mitandaoni sio za kupuuzia hata kidogo. Tusije kukuta tu kwamba tumeuza nchi. Maana tukianza kupuuzia mambo ya mikataba, tunaweza kukuta kwamba tumeuza nchi bila kujijua. Na kuanza kuhangaika sijui na kodi za bodaboda, sijui kodi za mawinga. Kama mawinga nao mtu amemaliza zake chuo, ameamua ajishikize tu kuwa winga, eti naye anatakiwa alipe kodi. Huu ndo mwanzo wa kuonyesha kwamba rasilimali zetu zimeuzwa. Mnashindwa kusimamia rasilimali vizuri, mnaanza kuhangaika na watoto.
Boda boda mlipisha kodi ya nini? Winga, mtu yuko Kariakoo kule anajitafuta, mnataka mumlipishe kodi, sijui kodi za kufanya biashara mtandaoni, sijui mtandaoni, sijui ukiposti nini, sijui mambo ya kodi. Kweli ndio tumefikia huko? Haikubaliki. Afande CDF, naomba uione hii hatari, hii halikubaliki. Kodi za mtandaoni. Yaani mtu anafanya biashara yake, anaposti vitu vyake, nataka muende kumdai kodi. Does not make sense. Hii haina maana kabisa. Hii sio ishara nzuri kwa taifa. Yaani badala ya kuendelea mbele kurahisisha maisha ya wananchi, sisi tunarudi nyuma na kuzidisha ugumu wa wananchi. Yaani serikali inatakiwa ifanye maendeleo kwa ajili ya kurahisisha maisha ya wananchi. Yaani wananchi wapate unafuu, wajisikie fahari kuishi katika nchi yao. Sasa sisi ndio tunazidi kuwawekea ugumu. Haya makodi ambayo hayana ajabu haya yanatoka wapi? Hii inaonyesha tumeshindwa kusimamia rasilimali zetu. Kwa hiyo afande CDF nashauri rasilimali zichunguzwe. Mimi binafsi sipo tayari kuyavumilia haya hata kidogo. Sipo naongea hii kwa moyo wa dhati. Siogopi kitu chochote. Yaani siogopi kitu chochote. Ishu kama ya kifo, kufa yani ndio kitu ambacho siogopi kabisa. Kwa sababu mpaka nimeamua kuwa mwanajeshi, swala la kifo nilikuwa nalijua. Kwa hiyo siogopi. Sipo tayari kuyavumilia haya hata kidogo. Baba wa Taifa alisema tukiwa waoga kuyazungumza na kuchukua hatua kwa mambo haya, ipo siku taifa litatawaliwa na wahuni. Hii ni kauli aliongea Baba wa Taifa. Mnaweza mkaiangalia kwenye speech zake. Na Baba wa Taifa ndio mtu ambaye tunamchukulia kama ni mtu ambaye anatuongoza. Zile speech zake zinatuongoza taifa kuelekea katika sehemu ambayo ni nzuri kimaendeleo. Sasa kama Baba wa Taifa ameliongea hili, mimi sio mtu wa kwanza, mimi naishi katika nanili zake, speech zake. Na hiyo dalili, hiyo kauli aliyoongea Baba wa Taifa kwamba tukiwa hawa wahuni wakiachwa, tukiacha mambo bila kuyaongea, mambo mabaya bila kuongea, ipo siku taifa litatumiwa na wahuni. Hiyo dalili ni tayari kama imeshaanza kuonekana. Watanzania watakuwa mashahidi. Kwa hiyo yanayoendelea, hii dalili imejidhihirisha. Na ni kweli tunatawaliwa na wahuni. Hilo swala hakuna haya kuliongea. Tunatawaliwa na wahuni, hawana uzalendo na taifa letu. Mimi sikubali kutawaliwa na wahuni. Sasa mkuu wangu afande CDF, nakushauri tuchukue nchi na kuyazuia haya haraka sana. Tuchukue na kuyazuia haya, kwa maana kama tukiruhusu basi tutajua tutakuwa tumewakosea Watanzania na nchi itakuwa mikononi mwa wahuni. Haya tunayoona sasa hivi na hisi yataongezeka mara nyingi sana. Na yote yanaongozwa na Kikwete. Huyu mtu mimi sijui kama ana hofu ya Mungu. Sielewi. Sasa naomba tutafakari mambo fulani. Niwarudishe nyuma kidogo. Kuna jambo moja wa Tanzania huwa tuna tabia ya kusahau. Hasa situation iliyokuwa miaka ya nyuma, hasa kuanzia mwaka 2005 mpaka 2015. Kipindi cha utawala wa Kikwete. Ngoja tukumbushane nchi jinsi ilivyochezewa na Kikwete kwa kashfa za matumizi mabaya ya madaraka, ambaye sasa huyu Kikwete yuko karibu na Samia. Kwa hiyo mtatafakari wenyewe. Haya. Moja, kuna kashfa ya malipo ya nje EPA kuanzia mwaka 2005 kwa makadirio tu hapo, ambao mtakuwa na taarifa sahihi, I think mnaweza mkaweka mambo sawa. Kuanzia mwaka 2005 mpaka mwaka 2006 ambapo Benki Kuu BOT ilihusika. Kiasi cha fedha cha bilioni 133 zilipotezwa, ambapo kwa taarifa Daudi Ballali alihusika. Watu ambao mlikuwepo kipindi hiko na hizi taarifa mliipata. Kuna kashfa Richmond 2006 mpaka 2008 ambapo Edward Lowassa, Nazir Karamagi na Ibrahimu Msabaha, hawa watu walituhumiwa kwa kashfa hizi. Kuna mabilioni ya pesa mengi hapo yalipotea. Kuna kashfa ya Meremeta, Tan Gold na Deep Green Finance mwaka 2006 mpaka mwaka 2007, bilioni 155 zilitumika bila uwazi. Watu wamebeba hela hapo. Kipindi cha Kikwete alikuwa kiongozi.